Training watu wengi sana kwenye mafunzo, 56 wao kwenye mafunzo. Ni idadi kubwa sana, idadi kubwa sana kupeleka idadi hii kwenye mafunzo, na pengine anabanwa tuna bajeti, lakini angeweza kupeleka idadi kubwa zaidi kwa sababu hana roho mbaya. Ukimkuta mkurugenzi ana roho mbaya utapata shida kidogo. Lakini nilikuwa naangalia pia kwenye eneo lingine, nikawa naangalia mafunzo yamepeleka watumishi 105 ambapo hao wapo masomoni. Watumishi 51 wanategemewa kuhitimu masomo na kurudi kazini, na watumishi 56 wanatarajia kwenda masomoni kwa mpango wa mafunzo wa sasa. Kuna halmashauri zingine hazina hata mpango wanaokwenda masomoni, hata watano hawafiki. Kwa hiyo wilaya ya Kwimba mna mwelekeo mzuri sana katika utunzaji wa rasilimali watu. Huyu mtu akienda masomoni akirudi, ili mradi tu arudi, na hata asiporudi sasa yuko Tanzania, atasaidia. Yuko Tanzania. Kwa hiyo utaratibu huu ni mzuri na naupongeza sana. Lakini eneo lingine mmenifurahisha mnapodili na wastaafu. Kulikuwa kuna deni la milioni 86 laki 9 43,596 za michango ambayo ilikuwa haijapelekwa kwenye mifuko ya PSSF na NSSF. Nyinyi mmekubaliana kwamba hapana, tupeleke hii michango. Nataka niwaambie wenzenu wengine huko wamelala usingizi, wamepeleka hazina, wanangojea hazina ilipe. Uongo ndugu yangu? Lakini hawa wameamua kulipa wenyewe na mmelipa kiasi hicho, na mmebakia, iliyobaki ni milioni 26, na yenyewe mnasema mna mkakati wa kuhakikisha kwamba mnalipa, na mmekwisha zungumza na wenye mifuko, na milioni 9 mmeshazungumza na NSSF. Wengine huko wenzenu kwenye halmashauri zingine hawajigusi, hawajitikisi, wanasema watajijua wao. Kitu kibaya sana. Mtu ametumikia, amestaafu, halafu halipi kwa sababu serikali haijapeleka michango, halafu mwajiri wake hana mpango kabisa, ameachana na amepeleka hazina, kusubiri hazina italipa. Nyinyi Kwimba ni babu kubwa, mnatisha. Nasema haya kwa sababu na mimi nilikotoka na halmashauri inaitwa halmashauri ya Mpwapwa. Niwe mkweli, hili hawajafanya. Kasalali na Marusungu, hongereni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hongereni sana. Inaonekana madiwani, wabunge, mkuu wa wilaya na timu yako mnaelewana vizuri, ndio maana haya yanafanyika. Hongereni sana. Kwimba, hongereni sana. Nimekwenda kuangalia kule mnafanya miradi ya almost bilioni na ushei hivi mliotunga miradi, karibu mradi mmoja tu pale mmetengea milioni 300 kwenye kile kituo cha afya cha Budushi, milioni 300 kutoka kwenye own source. Tafuteni halmashauri hiyo inaweza kuseti mradi huo, labda ya majiji huko na manispaa, lakini hizi DC wakaseti milioni 300 sijaona. Sijaona. Hiyo 300 ni kwa mradi huu mmoja, na iko mingi nimeambiwa. Mkurugenzi, mnatisha, mko vizuri.
Kuombe kwa kweli ulibebe kwa dhati, ni hao wa teknolojia wa maabara wanaitwa, kwamba unapokuwa na kituo cha afya au hospitali, kuna magonjwa ambayo unahitaji angalau upate vipimo ili daktari aweze kuandika dawa. Tunapata ajira za watumishi, ila kada hii hatuipati kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wetu nao kwa kufuatilia, tumekuwa na ujenzi wa zahanati na vituo vingi sana vya afya, na kama lilivyo lengo la rais wetu la kusogeza huduma kwa wananchi karibu, ili wamama wajawazito na watoto wazipate huduma karibu na wanapokaa. Tumekuwa na tatizo sana kwenye eneo hilo la wateknolojia wa maabara. Nikuombe kwa sababu wewe ni waziri, Wa Nchi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, mahala ambapo ndiko tunapata vibali vya kuajiri, tuangalie sana kwa jicho la upendeleo kwenye eneo hilo.
Desturi, sisi watu wa Kwimba tuko wamoja sana, tukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya kaka yangu Ng'wilabuzu Ludigija na watumishi kwenye halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na sisi wawakilishi wao bungeni, tuko kitu kimoja.
Tumefanikiwa kupata ajira mpya 379 katika idara ya afya ambayo ilikuwa na watumishi 117, elimu sekondari walikuwa watumishi 97, elimu msingi na awali watumishi 131, idara ya utawala na rasilimali watu watumishi 39. Lakini hali ya upandishaji vyeo pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mwaka 22/23 hali ya upandishaji vyeo na kubadilishwa kada, jumla ya watumishi 837 wa halmashauri walibadilishwa kada pamoja na kupandishwa vyeo.